Kwa sababu wote tunafanya mziki na kila mtu anatamani kufikia malengo yake, kila mtu anatamani kupiga step kila siku. Nimesomea kitu ambacho sijawahi kukifanya. Sijawahi kukifanya wala sitarajii kukifanya kwa kweli. Ila nimejifunza. Nimesomea hotel management, labda niko studio nitaagiza, lakini nikiwa nyumbani kwangu napenda kupika mwenyewe.
Mtu ambaye anataka kuja kumuoa ZEDY WADY ajiandae na vitu gani?
Kwa kweli ni hatari. Ngoma ziko nyingi sana, lakini siwezi pia nikawapa siri ya kwa nini ZEDY WADY kila show akifanya anaua. Ila mara nyingi huwaga naanza na rap kwa sababu hiyo ndio ilinitambulisha kwenye mziki. Nafuata Unatokaje, ni ngoma ambayo inapendwa sana na ndio ngoma ambayo mimi imenifanya nikaenda kwenye TMA.
Yeah.
Ingia Instagram nikakutana na Mondi ameposti nini Rose Rose, eh? Inaitwa Rose Rose, mimi sijui, watajua wenyewe.
Yeah, Rosie Rose. Hiyo ni ya kwetu chupe.
Hiyo ni ya kwetu Rose Rose yake ile ya blue. Walete hiyo ngoma inapendwa. Inapendwa kwa sababu imechangamka. Inapendwa kwa sababu sijui niseme walevi ama kitu gani. Hivyo unajua mlevi akipenda nyimbo ina hit.
Ya mpenzi mtazamaji wa SESSAN Media, karibu kwenye kipindi chako cha The Package Show, kipindi ambacho tunakuletea wasanii mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo niko na bonge moja la msanii ambaye atatujuza au atatuelezea mengi sana na maswali mawili matatu ya kuongea naye siku ya leo. Si mwingine ni ZEDY WADY ambaye anatokea Arusha, ni mmoja kati ya rapa wazuri sana. ZEDY WADY, mambo vipi?
Fresh sana mambo.
Poa, mbona kama umechangamka sana siku ya leo?
I'm always happy.
Yeah, sure.
Iko hivi siku zote.
Kipi ambacho watu hawakijui kutoka kwako?
Labda hawajui lifestyle yangu kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikificha mambo yangu. Wanachopaswa kukijua ni mziki na vitu kama hivyo, ila kitu kikubwa ni furaha tu. Yeah.
Mimi naamini kitu ambacho hawakifahamu ni Zawadi. Vipi kuhusu Zawadi? Mbona ili neno la au ulisemaje kabisa yani?
Ni jina langu.
Sijawahi kukusikia.
Watu wengi wanalijua. Watu wengi wanalijua.
Walio karibu na wewe lakini.
Yeah, ni jina langu, ni jina ambalo nimepewa na wazazi wangu. Zawadi ndo imetoholewa, niseme kutoholewa ndo Kiswahili fasaha, ikaja ZEDY WADY.
Yeah. Sure. EP ulitoa EP, ukatoa album, lakini hatujaviona hivi vyote.
EP haijatoka kwa sababu nataka itoke kwa ukubwa wake na nataka nifanye kitu ambacho ni kikubwa. Always nimekuwa nikifanya, sitaki kurudi nyuma ama sitaki kustuck sehemu moja, nataka nikitoa kitu basi kiwe na ukubwa wake. Kwa hiyo sikutoa EP kwa sababu na imekamilika, ngoma zipo, lakini sitaki kuitoa kwa muda huu kwa sababu kuna vitu vingi vikubwa ambavyo nataka kuvifanya siku hiyo ambayo nitaizindua, ama nataka ije na ukubwa wake, ije na promo fulani ambayo ni kubwa sana. Nilitoa ngoma ya Unatokaje, ilikuwa mwaka jana, na video yake pia ilitoka, tukafanya launching na ikafata Thankful.
Yeah.
Yeah, Thankful nilitoa February, alafu Walete nilitoa mwezi wa 4, so Wanangu Mimi Masela nimeitoa mwezi huu wa 9.
Walete. Yeah, kinachokwamisha wale na Masela na wanangu video tusipate mpaka sasa hivi.
Nilikuwa na project, video ya Walete ilikuwa inashutiwa, lakini nilikuwa na project mbili ambazo nilikuwa nazifanyia Dar es Salaam. Tulikuwa tuna project ya High Hip Hop na tulikuwa tuna project ya Hip Hop Asili Festival. Kwa tulikuwa tunatakiwa nikae na nilikuwa nataka nikae camp. Kwa hiyo nikashindwa kushoot video ya Walete, na pia director ambaye alikuwa anashoot video ya Walete alitakiwa awe Dar es Salaam kwa ajili ya mwendelezo wa season ya Hip Hop Asili Festival, kwa sababu nilikuwa nashoot na Oki. Kwa hiyo Oki na yeye alikuwa anazunguka na festival ya Hip Hop Asili kwa ajili ya kuchukua matukio, kwa sababu yeye ndo alikuwa director mkuu kwenye ile festival. Kwa hiyo tukashindwa kufanya kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa yuko busy na mimi nilikuwa pia niko busy camp kwa ajili ya kujiandaa na hiyo show. Fanya interviews, sijui vitu gani, kushoot video, tunaweza tukahandle kila kitu wenyewe.
Na ambaye hiyo ni timu umeiandaa wewe au kuna mtu ambaye Unawalipa hao?
Ni timu ambayo nimeandaa mimi.
Na unawalipa wewe kazi
Na mimi ndo nawalipa kwa kazi ambayo wanafanya.
Okay. Haikupi ugumu tena sasa hivi sasa kwenye
Hapana, hainipi ugumu. Unajua kwanza wasanii wengi tunapata ugumu kwa sababu hatutaki kuwekeza kwenye mziki. Na huwezi kuwekeza kwenye mziki kama una kitu kingine ambacho unakifanya nje. Kwa hiyo lazima uwe na kitu kingine ambacho unakifanya nje kusudi kwamba upate hela kuwekeza kwenye mziki. Yaani huwezi kusema wewe unaamka kuanzia asubuhi mpaka usiku wewe ni mziki, mziki na wewe. Mziki mwanzoni unahitaji uwekezaji mkubwa ili baadaye uje ukupe faida kubwa. Ehe. Kwa hiyo huwezi kutegemea tu mziki kwamba kula yangu ni mziki, kuvaa yangu ni mziki, everything ni mziki. Hususan ni mziki wa Tanzania. Ya bora ungekuwa mziki wa nje. Mziki wa Tanzania huwezi. Umeona? Yeah. Kwa hiyo kama huna show, watu hawa stream kwenye digital platform, hupati matangazo kwa sababu hujibrandi, alafu unasema unategemea mziki, utakula nini?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo lazima tutoke nje ya box. Kwa namna ambavyo mimi naenda naona naelekea sehemu nzuri. Kwa hiyo naelekea sehemu ambao angalau naweza ngapata matangazo, sehemu ambao kila show ikija Arusha wanatamani ZEDY WADY niwepo. Muda mwingine mpaka nakataa kwa sababu unakuta nimefanya show Jumamosi, wengine wanataka nifanye show Jumapili, nashindwa. Msanii anahitaji kupumzika. Kwa hiyo inabidi tufanye vitu vingine nje ya mziki ili tuweze kufanya mziki wetu vizuri. Ama tuseme ni kwa wazazi wetu, lakini kwa mimi sioni ugumu. Mimi hata natamani kama ningepata mtoto leo hii basi nimkuze kwenye hiyo misingi, kwa sababu hata baadaye akija kuchagua labda mama anataka kuwa daktari, sawa, unataka kuwa daktari, lakini una idea ya vitu vingine, kusudi kwamba hata kile ambacho umekisomea ukikosa nacho kazi, una idea ya kufanya kitu kingine ambacho kinaweza kukupa hela. Mziki wa Arusha sasa hivi umebadilika. Producers wame develop. Nikimchukulia mfano Lick Touches, kama mziki wa Arusha ungekuwa so mzuri ama producers wa Arusha wangekuwa wanafanya mziki mbovu, basi hata wakina Jinako wa weusi wasingekuwa wanatoka da wanakuja kurekodi kwa kina Dully Sykes. Dully Sykes ni mtu ambaye anakuja sana pale Noisemaker, akiwepo Arusha lazima aje Noisemaker. Ni mtu ambaye anakuja sana kurekodi pale. Kwa hiyo wasanii wengi wakubwa ambao wanatoka huko da wanakuja huko, wanafika pale Noisemaker, wanakuja kurekodi, wanafika Grandmaster wanarekodi na kazi. Kwa hiyo kama ungekuwa mziki wa Arusha hauna hivyo vigezo, basi wao wasingetoka huko wakaja huko. Miziki, I mean nyimbo zetu zisingekubaliwa basi na BASATA hauna COSOTA, tukaenda direct kushindana na wasanii wakubwa kwenye tuzo. Ndio watu wanasema hivyo wasanii wakubwa, ila wote Ni sawa.
Wote ni sawa.
Mimi kwa imani yangu wote ni sawa. Mimi naweza nikawa niko sawa na Nicki Minaj. Tunafanya tu muziki aina moja, kwani vipi?
Au wewe mitandao ya kijamii au nani sana au unaingia kuposti, lakini wasanii wanapambana kutafuta followers. Sijaona kwako hilo.
Kitu kingine ambacho kinaumiza watu ni likes na followers kwenye Instagram. Niwaambie tu ukweli, hicho ni kitu ambacho kinaumiza sana watu. Yaani mtu anaposti picha yake alafu anapata likes 10, alafu akiangalia Diamond ana likes milioni 3, anasema da, anafuta. Ya nini sasa? Umeposti ya nini? Wakati hao walo like hao ndo mashabiki zako. Hao walo like na ndo walo kufollow, ndo watu ambao wako real na wewe. Sometimes mitandao inapotosha. Usipotumia mitandao kwa faida, sometimes inapotosha mtu. Kwa hiyo mimi sometimes I mean, sometimes imezidi.
Sometimes imekuwa nyingi sana.
Sometimes imekuwa nyingi sana. Kiingereza tuachane nacho. Kwa nimekuwa nikijiweka mbali na mitandao kwa sababu nataka kurefresh mind, nataka kupata vitu vingi vipya. Mara nyingi nimekuwa hata nikiamka asubuhi, mimi kushika simu nashika kuanzia saa 6, saa 7. Kwa sababu nataka asubuhi akili yangu ipate iingize vitu vipya. Yaani nataka kuwaza vitu vipya. Umeona? Kwa sababu naweza nikaingia asubuhi saa 1 nimeamka nikaingia Instagram nikakutana na Mondi ameposti nini Rose Rose, eh? Inaitwa Rose Rose, mimi sijui, watajua wenyewe.
Hiyo ni ya kwetu chupa.
Hiyo ni ya kwetu Rose Rose yake ile ya blue. Ameposti hiyo.
Nikaumia. Yaani kwa ile kitu ikastaki hapa kutwa nzima kwamba Diamond ana Rolls Royce ya blue afu mimi sina hata baskeli, kwa nini?
Ndio kubwa ulikuwa unasema.
Hivyo ndo ukubwa wa Diamond ambao mimi amenizidi. Kwa hiyo sometimes nahitaji ku refresh mind. Yaani nataka kuingiza vitu vipya. Naweza mimi na Instagram naweza nikakaa hata siku 3 sijaposti kitu wala sijaingia Instagram na niko online.
Hapo kwenye kilimo hapo.
Yeah, mimi ni mkulima mzuri sana.
Kilimo cha aina gani?
Sijui tuseme nimerithi.
Kutoka kwa wazazi.
Nalima mahindi, maharage, choroko, mboga mboga. Ni mkulima.
Unasafirisha baada ya kulima?
Kwa sasa hivi nalima kwa ajili ya familia.
Ambao ni baba na mama.
Niseme yeah. Kwa mwaka huu unajua watu wengi ambao tunalima tumepata pigo kubwa. Tunajua huu ni mwaka wa njaa, kukuwa na mvua, kukuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme mazao ambayo niliyapata yalikuwa ni kidogo. Kwa hiyo nikasema anyway, sasa nauza ya kazi gani wakati hakuna mazao mwaka huu, yani hakuna chakula mwaka huu. Nikakiweka store kwa ajili ya familia. Kwamba hip hop hailipi.
Inalipa Tanzania, kwa nini kuna ugumu?
Mimi sioni ugumu wote. Hip hop inalipa. Kama ingekuwa hip hop hailipi, wakina Roma, wakina Stamina, Roma asingekuwa Marekani saa hizi. Hiyo ni hip hop. Oh, anyway, tuache kumuongelea, tusiongelee Rostam. Unamjua Mwalimu Nash? Mwalimu Nash, Nash MC unamjua?
Yeah.
Unampata?
Namfahamu vizuri.
Alitoka juzi Tanzania akaenda Marekani na amefanya show, alienda nadhani alienda kwenye chuo, nadhani alienda kuongeza angalau kielimu kidogo kwa ajili ya hip hop. Kwa ajili ya hip hop.
Ya hip hop.
Sio kwa ajili ya udaktari ama ya ualimu kama yeye mwenyewe anavyojiita maalim.
Ameenda
Kwa ajili ya hip hop. Huwezi kuacha kuniambia hip hop hailipi.
ugumu ndio
Watu hawataki kujiongeza. Huwezi kuniambia Diamond amekuwa star kwa sababu anafanya tu bongo flavor, anafanya zouk rumba na vitu kama hizo. Lakini Young Lunya hatatoka akawa kama Diamond kwa sababu anafanya hip hop. No. Hapana. Hip hop inalipa. Conboi asingekuwa pale, Salmin Swags, sio akina Roma wasingekuwa hapo kama basi hii hip hop ambayo nyewe mnaisema hailipi ingekuwa iwalipi.
AY pia ametoka. Kwenye wao uliowataja tutegemee ngoma kwa yote hapo.
Kwa nini isitokee? Kwa sababu ni wasanii kama mimi, kwa nini isitokee?
Yeah. Lini sasa?
Tupo kwenye mazungumzo.
Na
Siwezi kukwambia maana ni surprise.
ila kwa yapo mazungumzo.
Lakini yeah, yapo mazungumzo yamefanya. Kuna Pima Wenge, kuna Motra, wote ni rappers ambao ni wakali wazuri ambao I wish mimi nifanye nao kazi. Na kama Pima Wenge niko naye kwenye mazungumzo. Basi nimetoboa siri. Okay.
Asante.
Kwa hiyo Mungu akitujalia, Mungu akitukunia nazi, Waswahili wanasema, basi tutafanya vitu vikubwa vingi.
Yeah. Matarajio ya mwakani kwa ZEDY WADY washabiki wajiandae kwa kipi?
Mwakani kuna vitu vingi vikubwa sana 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 vinakuja.
Mwaka tasa huo. Na
Na nyimbo kuhusiana na kilimo. Yaani vile vitu yeah, kwa sababu mimi najihusisha na society.
vile vitu ambavyo unavifanya wewe.
Mimi mara nyingi huwa naenda kwenye vituo vya watoto yatima. Haswa ikikaribia ama ikikaribia siku yangu ya birthday ama siku yangu ya birthday huwa nasherehekea na watoto yatima. Oktoba hii ni birthday yangu, ni mwezi ambao nimezaliwa. Kwa hiyo lazima niende. Kwa hiyo jamii yangu mimi lazima niiweke hapa.
Watie.
Nimeimba nyimbo kuhusiana na jamii, nimeimba nyimbo kuhusiana na kilimo. Ingawa siasa mimi, lakini nyimbo zipo. Wewe ufuatilie game ya Arusha nakwambia.
Lolote la kuambia mashabiki wa ZEDY WADY?
Na enjoy sana, nafurahi sana kuwa na
Noel Kikoti.
ulikuwa nami ZEDY WADY na mtangazaji wako Noel Kikoti. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama ZEDY WADY, Instagram, YouTube, kama ZEDY WADY, na pia ngoma zangu zote ziko kwenye digital platform. Kwa ukiandika tu ZEDY WADY, since day one, mimi na roll, wanangu mimi Masela, walete, zote ziko kwenye digital platform. Kwa hiyo enjoy, nawapenda sana.
Ya, mpenzi mtazamaji wa SESSAN Media, nilikuwa na ZEDY WADY ambaye ni rapper lakini pia ni mtangazaji mzuri sana.
Usisahau pia ni mkulima wa mahindi, marage, choroko.
Mahindi, maharage, choroko, mboga mboga.
Kwa wapenzi wa choroko, marage na mboga mboga nyingi za majani, alafu huko Arusha usipomtafuta ZEDY WADY kwa ajili ya kujipatia mahindi mazuri, choroko, marage, asi utakuwa unazingua. Mimi ni Noel Kikoti, nilikuwa nawe kwa dakika kadhaa na ZEDY WADY. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya SESSAN Media, lakini pia Instagram SESSAN Media na Facebook SESSAN Media. Kule YouTube usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kwa uharaka zaidi na matukio mengine mazuri. Wanangu mimi Masela.
Yeah, wanangu mimi Masela.
Wanangu mimi Masela.